Uganda akipata ushindi katika mechi ya kwanza dhidi ya Djibouti mabao 13. Huko Ethiopia wao unaweza kuangalia katika mechi ya kwanza wakishinda mabao wakipoteza mabao mawili dhidi ya Kenya. Nini kinakwenda kutokea katika dakika za awali hizi? Tusubiri tuone. Timu zote mbili ziko hapo tayari kusubiri nyimbo kwenda kusalimiana. Ethiopia kwa mbali unaweza kuangalia kwa jinsi ambavyo wanatoa tena, wanakwenda kuanza Luthan Aturo, Asiana Kibuka, Shadia Nakia. Uganda hao 4-4-2, timu zote zikiwa zinatumia mfumo sana 4-4-2. Asifa akiwa eneo la katikati kwa upande wa Uganda, coach ama team coach Farida Bulega. Nahodha timu zote mbili kwa upande wa Uganda, goalkeeper Florentina Zabondo, coach atakuwa ni referee wa kati Caroline Wanjala, Fides Bangura ndio fourth official. Kweli kweli Abainesh Biyoro, Lemnesh Geremeo, Senaiti Gemene. 4-4-2 anakwenda kucheza namna hiyo Ethiopia. Wale Mbert Niwot Erhima, watu wanne wa katikati, kazi itakuwepo leo. Heye Birhanu Gizo, kocha wa Ethiopia, kwenda kuomba oti. Dakika 45 ndio hizo zimekwishaanza mchezo kati ya Uganda dhidi ya Ethiopia katika dimba hili la Azam Complex Chamazi.
Wanaweka mpira chini, wanacheza, wanaonana.
Kwenda kucheza bado unamiliki Uganda, unapita, wanawekea kashuti mbali, kana kamata mlinda mlango Biyoro Abainesh.
Timu zote mbili zina mamidfield wazuri waliotulia.
Haya, unakwenda vizuri sana na kulenge Juliet anakamata ule mlinda mlango Biyoro Abainesh. Juliet alikuwa anakwenda kumsabahi mlinda mlango huyu wa Ethiopia,
Huyo Juliet mpaka sasa hivi bado ni mwiba kwa sababu ana magoli 5 katika mashindano haya mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ana
kwenda kukamata kule mlinda mlango Aturo. Anakwenda kuanza piga mwenyewe mpira mrefu ule eneo la katikati unapita mchana iliyopita kule Kigali Rwanda, lakini pia na Mondo Viola, nafasi hiyo anakwenda kukamata mlinda mlango, mpira unamtoka huyo. Wale wachezaji wawili wako chini pale, mlinda mlango huyu wa Ethiopia Biyora Bainesh yuko chini, na mchezaji wa Uganda yuko chini na yeye. Pasi ya kisigino imepita ile, captain mwenyewe kashaikiwa nzuri sana ile pale. Elemgesh Rimeo, Elemnesh wanaanza moja Ethiopia. Ushawisho tena naye katika lango la Uganda unaondoshwa nzuri sana Shadia Nankia,
Ethiopia wanaonekana wanahitaji kufunga na pia leo wanahitaji matokeo kivyovyote vile.
nzuri sana Emret Adisu. Adisu shapenyeza nzuri sana imepita ile. Erhema Zugera anakwenda Erhima Zuregana anaweka ndani nafasi katika lango la Uganda, wanaondosha kwenda control sasa, huku anakataliwa mpira walikuwa anacheza vizuri na Bisalo Brigel anaondokea Uganda. Inawezekana nafasi kwao ya kwanza Uganda, pasi ile inatoka kabisa huku, bado anakwenda control vizuri sana Jiza Kulenge Juliet anaweka mpira ndani kule, lakini unakwenda juu zaidi, unakwenda nje. Asifa na Nsuna,
Ni shambulio zuri.
Sifa na Suna ile
Ni shambulio zuri sana kwa sababu mpira umetoka moja kwa moja kwa Asifat ukaenda kwa Nasuna.
kanyosha msuli, mpira ulikuwa kuondoshwa na Turanchi. Free kick kuelekezwa Ethiopia. Oh, CECAFA Senior Women Challenge Cup 2019, mashindano yakifanyika katika jiji la Dar es Salaam ama Dar es Salaam.
Salum free kick haikuwa na macho kwa maana
Na wanapoteza, anakwenda kumiliki sasa Zaina na Muleme, pasi yake imeenda pembeni kule sasa, anaotoa nje, ni kona kuelekezwa Ethiopia.
wide, yani wanafunguka. Sasa Ethiopia pia wameshausoma huo mfumo, ina maana pia wanakuwa na wao wanasogea pembeni kwenda kuziba hilo eneo.
Haya, kwenda kucheza kule Mene na Muleme Zaina. Kona ni moja ambazo zimepigwa kwa pande zote mbili. Uganda kupiga kona moja, Ethiopia moja. Wanaingia Uganda katika lango la Ethiopia sasa. Sasa pita ile.
Beti Kanabosa
Anachukua Uganda. Kazi hiyo kwenye njia ni free kick ipigwa kuelekezwa Ethiopia.
forward wa Uganda, kwa hiyo lazima ilete madhara, lakini tumsifu vile vile
Shekwa juu, mpira unakwenda mbali kabisa ya lango la Ethiopia. Goal kick. Shekwa pasi nzuri, mpenyezo na pasi kwa Ethiopia sasa hiyo pengine. Katoka mlinda mlango, mpira unakwenda kule, lango liko wazi.
Salu.
Hey, ilikuwa nafasi nzuri sana kwa Ethiopia kuandika bao. Kuna kupambana kweli kweli huyu mchezaji. Ruti akiwa na
Mabeki wa Uganda wanafanya kosa kubwa sana yani katika dakika za mwisho.
Elemnesh Geremeo ndio alikuwa anakwenda yule.
Yani wamefanya kosa kubwa sana katika dakika za mwisho. Ina maana ni utulivu tu kwa forward. Kama angetulia
Waweza kupata bao la kwanza Ethiopia.
walikuwa wanaweza kupata bao la kwenda kupumzikia.
Kwenda kuchonga kona sasa Elemnesh Geremeo kwenye lango la Uganda. Kona nzuri, Ruti anakwenda kucheza ule mlinda mlango wa Uganda, unamtoka ule mpira. Unaondoshwa. Dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa kundi B Uganda dhidi ya Ethiopia zinakamilika namna hiyo katika dimba hili la Azam Complex Chamazi. Timu zote mbili zinakwenda kupumzika, mabao hakuna.
Mapumziko.
Kwa upande unaweza kuangalia hawa kina dada Djibouti hao.
Djibouti hawana cha kulia kwa sababu ni timu ambayo kiuhalisia imekuja kama kujifunza. Wamekuja kujifunza, watajipanga inshallah mwakani watakuwa vizuri tu.
Nao amekishaanza kwa mwenzake Viola na Mudu na Muleme Zaina, Zaina na Muleme, kama atamlinda mlango Bioro
Winga ambaye machachari kidogo na anajitahidi kupiga cross, sema bado nguvu. Mipira anayopiga haina nguvu. Jitahidi kidogo kuongeza nguvu.
anatoka kule, bado anamiliki sasa, nzuri sana ile kwenda kuchukua kabumbu ile. Tadese Argigash, mabato kubwa kweli eneo la katikati pale. Mwamuzi anasema ni free kick.
Hapa katikati kuna kazi kubwa sana. Hicho ni kiungo ambacho kimeingia sasa hivi kuchukua nafasi ya Adisu yule aliyekuwa amevaa jezi nambari 6. Maana katika mchezo.
Hakika akiweza kuutumia mwili wake sawa sawa itakuwa ni faida kwa timu. Shapigwa kule, unaondoshwa. Nafasi ya kushuti juu sana kwenda kucheza kule. Nafasi kwa Uganda, anaondosha. Anarudisha tena mpira wa juu juu na kamata kule na mlinda mlango. Ameumia mguu wake ule wa kushoto.
Mengesha, anaitwa Mengesha, maana ni center back pale nyuma, amefanya kazi kubwa sana. Ameokoa, bado akanyanyuka, akaokoa tena. Ni beki kiuhalisia, ni beki ambaye amefanya kazi kubwa sana.
Na Modu Viola.
Mabadiliko kwa timu ya taifa ya Uganda.
Mabadiliko ambayo anakwenda kufanya Uganda.
Anatoka mchezaji jezi nambari 14 na Luleme Zaina. Nafasi yake inachukuliwa na mchezaji jezi nambari 8 Kunihira Magerete.
Jezi nambari 8 ndio anaingia kwa Uganda.
Lukenge kama angeongeza idadi, ina maana alikuwa anamsogelea pia.
Haya, anakataliwa kule. Cheza deep kweli kweli kule, mlinzi bado anamiliki Uganda. Tafuta njia kuweza kupenya kupita. Na ndio tayari ulikwisha toka wa mpira.
Jaribu kupiga mpira golini,
Substitution for Ethiopia national team. Out player jezi number 3 Meskerem Kanko.
naweza kupata chochote.
He is replaced by player jezi number 15
Haya, na mabadiliko anakwenda kufanya Ethiopia. Anakwenda nje.
Wede Meskeli Tizita. Mabadiliko kwa timu ya taifa ya Ethiopia. Anatoka mchezaji jezi namba 3 Meskerem Kanko, nafasi yake inachukuliwa na mchezaji jezi nambari 15 Wede Meskel Tizita.
Jezi nambari 3 amekwenda nje kwa upande wa Ethiopia, Kanko Meskerem. Kaingia jezi yake nambari 15.
Waldemeskel Titiz Mengesha.
Kwa staili wanaocheza Ethiopia wanahitaji goli. Yaani wanahitaji goli kabisa kwa sababu Uganda hapa katikati naona wameshaanza kujichanganya kabisa.
Haya, wanaondoka huko. Hey, mguu. Haya, Metukan anakataliwa mpira pale, unaondoshwa. Nabi Salu. Sheka pasi ndefu ile, anakimbilia bado anakuja kutokezea kule Mengesha. Haya, Fauzia kwenda kuondosha mpira ule, anakwenda kumiliki sasa Tageshe Aregash. Imepita Sadakta kwa Ware Bitkan, kwenda kuzuiliwa huko, anakwenda kumiliki sasa huko Aregash. Baki jezi nambari Abasi Sisai, Abbas anaweka ndani huko katika lango la Uganda, nafasi kwa Ethiopia kwenda kuondosha walinzi.
Salum, nimetoka kukuambia ina maana mwalimu alichokifanya mabadiliko ya mara ya kwanza kabisa kumtoa yule fullback na kumuingiza fullback mpya kwa sababu anahitaji timu ishambulie zaidi, na ndio tunachokiona kwa sasa hivi. Na maana aliyeingia ni mtu ambaye kiuhalisia anakaba, anasogeza timu, anapiga mipira ya juu. Ina maana watu kama washambuliaji wazuri.
Bizune kashaweka kwa Mugale, pasi ndani kuna mchezo. Goal kick. Wanajaribu sasa Ethiopia.
Erebina Zerega ana uchu kweli kweli. Naona mfumo wao unawalazimu sasa hivi kwamba kati ya yeye pamoja na kapteni wao huwa wanabadilishana.
Kanihira. Pasi kisijini anaondoshwa. Na haya wanakwenda sasa katika lango sasa, kuna nafasi kwa Uganda, kanoni kuna kama kwanza. Uganda wanaweka mpira pale kambani. Bao moja zuri sana lile kwenda kuwekwa. Bao la kwanza lile imechukua muda mrefu sana, dakika 73 katika mchezo huu Uganda kupata bao la kwanza. Bila shaka ni Najjemba Fauzia. Fauzia Najjemba ndo amekwenda kuweka
Goli la kwanza kwa timu ya taifa ya Uganda likifungwa na mchezaji jezi namba
mpira ule kambani na kuwafanya Uganda kuongoza kwa bao moja. Fauzia
Fauzia. First goal for Uganda national team by player jezi number
kwenda namna hiyo
Kiuhalisia ni kosa kubwa lililofanywa na beki, kwa maana alimruhusu mtu kabla hajaingia kwenye boksi, ameingia kwenye boksi, anapiga, mabeki wao wanamwangalia, hawana la kufanya, ila kosa kubwa sana lilifanyika nje ya boksi, na maana beki aliruhusu, alitaka kupiga pasi akakosea, akainasa.
kama wanapoteza mchezo huu sasa. Fauzia Najjemba tapigwa kile umerejeshwa na Biola. Mwanaye wa Ethiopia sasa. Mpira unakwenda nje.
Amejaribu, alitakiwa kuwa mtulivu,
Dakika na 79 hiyo.
muda bado upo,
Naam, dakika 11 za kucheza.
kujifidi ya juu.
Haya, unaweka cross ndani nzuri sana katika lango la Ethiopia. Kwenda kuondosha katika hatari Tranti Mengesha. Unarudishwa tena, mpira unakwenda nje.
Hakuwa na sababu ya kupiga. Hata kama alitaka kupiga basi alipaswa atulie.
Kwenda kuweka mlinda mlango Beyolo ambaye inaisha haraka haraka, wamekushaanza. Hewa Tengiso. Sheka maji ndani katika lango la Uganda, kamata mlinda mlango Moti Aturo.
Wanachokifanya Uganda kwa sasa hivi ni kulilinda goli kwa muda uliobaki, kwa maana wanaposhambuliwa 8 player behind the ball wote, anabaki mtu mmoja tu nyuma ambaye atabaki na watu wa mwisho, lakini wachezaji wengine wote waliobaki watarudi kuja kusaidia.
Uganda kutengeneza mipango. Anajaribu kupita sasa, anasogea kwenye lango la Ethiopia. Sua nafasi kwa Uganda, kanani kwa pita pembeni.
Ilishakuwa offside.
Offside, lakini Nansuna sifa hatari sana huyo. Kibendera kilikuwa juu cha line 1.
Lakini ukiangalia Salum haikuwa na sababu ya kutoa pasi kwa sababu alikuwa shali face goal.
Ibidi amalize tu.
Au angetoa pasi kwa mwenye jezi nambari 8 huko, ilikuwa ni rahisi zaidi.
Anaondoka tena Uganda. Jaribu shuti ya mbali, mpira wakwenda kuweka mlinda mlango Buyoro.
Ndicho anachotakiwa kufanya sasa hivi. Ukishafika nje ya 18 jaribu kupiga.
Na dakika 90 za mchezo huu wa kundi B, Ethiopia dhidi ya Uganda unamalizika hivyo na Uganda kupata alama 3 kwa ushindi wa bao 1-0. Bao ambalo limewekwa kambani na Fauzia na Jemba akifunga bao ile kipindi cha pili, zinaifanya Uganda kushinda michezo yote miwili wakishinda mabao 13-0 dhidi ya Djibouti.
Taifa ya Burundi
Na kwa Ethiopia wao mambo si shwari sana.
Kusini
Full time Uganda wakiwa na bao 1, Ethiopia hawajapata kitu.
hapo baadaye timu ya taifa ya Tanzania bara dhidi ya timu ya taifa ya Zanzibar.
Kiuhalisia Salum Kidedea, Uganda bado wana mwendelezo mzuri sana kwa sababu mpaka sasa hivi washacheza michezo miwili hawajapoteza mchezo hata mmoja.
Asanteni sana kwa kuja.
Ethiopian wao mwendo wao ni mzuri, lakini bado katika kundi hawana pointi hata moja, kwa maana wameshafungwa goli takriban 3 sasa hivi na bila kuambulia pointi ya aina yoyote.
Haya, full time takwimu, Uganda kwa bao 1, Ethiopia hawajapata kitu. Mashuti ambayo yamelenga lango ni 7 kwa Uganda, 3 kwa Ethiopia. Mashuti ambayo hayakulenga lango ni 8 kwa Uganda, 3 kwa Ethiopia. Kona wa Uganda wamepiga 4, Ethiopia wakipiga kona 2. Foul ni 11 Uganda wakicheza na 9 wakicheza Ethiopia. Offside 4 kwa Ethiopia, 1 kwa Uganda. Kadi za njano hakuna katika mchezo huu na kadi nyekundu pia hakuna. Umiliki wa kabumbu ni 51 kwa Uganda na Ethiopia wakimiliki 49. Namna hiyo tutaweza kuangalia Uganda walistahili kupata matokeo. Haya, grupu B ndio hilo, msimamo ukionekana hivyo, Kenya wakiwa wanaongoza kwa michezo miwili alama 6, Uganda wakiwa nafasi ya pili kwa michezo miwili wakiwa na alama 6. Wamefanana kila kitu hawa Uganda pamoja na Kenya na wameshavuka hatua ya nusu finali, lakini Ethiopia na Djibouti wa michezo miwili yote wamepoteza. Hii inaashiria wakishamaliza michezo yao ya mwisho basi tena ndio ile bye bye baba Jeni bye bye.
Yes.